Hodari kutoka hapa hapa Njombe, anaitwa Matrida Kaduma. Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwamba ukiwa unafua nguo wewe kama wewe binafsi, acha masuala ya kwenda kupeleka dry cleaner, ukiwa unafua nguo kuna hatua zipi ambazo unatakiwa kuzifuata kwa ajili ya kuhakikisha nguo zako zinafuliwa vizuri, zinakuwa safi? Lakini nje ya hayo, umewahi kuona au kufahamu kwamba ni sehemu ya kuingiza kipato nzuri sana na watu wanafanya tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafikiria? Karibu sana Matrida. Leo atatujuza mengi kuhusiana na hiyo kazi anayofanya. Ameniambia pia hafanyi hiyo, kuna nyingine ambazo anazifanya, lakini kubwa ni kufua nguo za watu. Karibu sana.
Asante.
Habari ya majukumu?
Nzuri tu za kazi.
Salama utokako huko, hajambo?
Hawajambo.
Njombe hapa hapa nyumbani, makoti kama sana.
Baridi.
Bwana, kwa kuanza tu tufahamishe hizo stage za kufua nguo kwa mtu ambaye anatumia mikono kufua kama ambavyo unaifanya hiyo kazi. Kwanza anatakiwa kuandaa nini, lakini pia na mpaka zifuliwe ziwe vizuri kabisa bila kuchujia rangi, uchaguzi wa rangi na vitu kama hivyo.
Kwanza uwe na vitu vifaa kama madishi.
Mhm.
Uwe madishi mawili matatu, kwa sababu utaweka la kwanza la kufulia, la pili unafua nguo mara pili, na unavoanza hizo nguo kufua unaanza na nguo nyeupe.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukizichanganya zitachujiana.
Yeah.
Naanza na nyeupe, utachukua maji utaweka kwenye dishi, utachukua sabuni ya unga naweka, unaziroweka.
Mm. Mm. Kuna watu wanasema kwamba nguo ukitumia sabuni ya unga kidogo inaweza ikawa inapausha nguo au mikono yako mwenyewe unaiharibu. Ikoje?
Sa nguo zote na mikono pia ni baadhi ya sabuni, na kuna sabuni zingine kweli kidogo zina haribu mikono, lakini uwe makini, ukishamaliza ni unanao unapaka glycerin.
Mm. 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 Okay.
Haiharibiki.
Sawa. Na baada ya hapo kuna kuanika nguo na ukaaji wa mimi wakati nakuwa nilikuwa naona mama anasema kuna baadhi ya nguo hizi zikisha kauka tunaomba zitoke juani, sitaki ziendelee kukaa. Hizo ikoje?
Ni kweli kuna zile zinapauka, na hata hivyo ulivyosema kwamba inabidi, yani kuna nguo zingine zinapauka.
Mm.
Kwa mfano suruali, jinsi, hata hizi za vitambaa pia.
Mm. Mm.
Zile pale natakiwa usifulie sabuni ya unga.
Mm.
Ehe, na ndio maana nimesema unaanza na nyeupe.
Okay.
Kisha zimaliza unakuja na nguo za kawaida ambazo unaona hizi hapa siwezi kufulia sabuni ya unga, nafulia tu kawaida na kipande.
Mm.
Unazifua, unaanika. Baada ya muda fulani unazitoa, labda unaweza kaziweka sehemu ya kivuli kidogo.
Mhm. Okay.
Kwa sababu zikikauka sana zinapauka, taharibu nguo ya mteja pia.
Mhm. Okay. Nataka nifahamu sasa historia kidogo. Ulianzaje au kwa nini ulichagua kufua nguo kama sehemu ya kukuingizia kipato na mpaka sasa hivi unaifanya?
Yani ni matatizo kidogo yalinitokea baada ya kufiwa.
Mhm.
Nilivyofiwa nikafikiria na mume wangu.
Na nani? Oh, pole sana.
Asante. Nilivyofiwa nikafikiria kwamba nitafanyaje. Japo wakati naishi naye nilikuwa nafanya hizo kazi kwa kujificha. Alikuwa ananizuia.
Mhm. Alikuwa apendi. Mhm.
Alikuwa hataki kabisa. Nilianza na karanga. Kana zikaanga karanga, ilikuwa Makambako, haikuwa hapa Njombe.
Mhm. Okay.
Makambako Kilima Hewa.
Mm.
Nikaa natengeneza zangu karanga, naenda kuuza, najumlisha, zingine nauza reja reja.
Mm.
Hivyo ninavyoenda kule natafuta na wateja. Unauza karanga sijui nini, naambia mimi nauza karanga. Wewe utakuwa nani muuni maraya, maana nyinyi wanawake mnavyokuwa mnatembeza hivi mnaambia mnatembeza vyote. Nikamwambia hapana.
Mm.
So hivyo mnavyofikiria.
Mhm.
Mimi napambana.
Wakati huo baba alikuwa anafanya kazi na familia anaihudumia vizuri.
Baada ya kufariki sasa hapo. Hapo alipofariki ndo nilianza kutengeneza karanga.
Mhm. Mm.
Nilianza kutengeneza karanga nazijumlisha sokoni pale, nilifahamika, watu wakawa wananiomba sababu walikuwa zile karanga ninavyozitengeneza mimi ni tofauti na wao walivyokuwa wanazitengeneza.
Mm. Okay.
Nilifundishwa mimi na babangu wakati niko mdogo Iringa, tuko nazikaanga zile karanga.
Mhm.
Tunaziosha na maji ya moto na kaanga ko. Nilivyokaanga siku ya kwanza walizishangaa.
Mm.
Hizi karanga zikoje hizi?
Baada ya kuziangalia wakaona nzuri, wakaniomba niwe nawakaangia.
Mm. Mhm.
Kana kaanga pale napeleka sokoni.
Mm.
Hiyo kwa wananiomba na tunaomba na sisi tukaangie. Na wakaangia, wanaenda kufunga wanajumlisha, na mimi nakangaza kwangu naenda kujumlisha. Baada ya hapo
Ehe.
niliumwa.
Mm.
Ilinitokea, kuna kitu kilinitokea tumboni.
Oh.
Yaani kama uvimbe, niliumwa, nilivyoumwa sana. Nikaamua kutoka pale, babangu akaniambia hapo ondoka njoo. Nikaenda Iringa.
Mhm.
Fika pale Iringa nimeumwa umwa, nimekaa. Nikaona kutegemea wazazi sio vizuri.
Mm. Wakati huo una watoto au una mtoto?
Nimeumwa, nina watoto wote. Tena alikuwa darasa la pili. Maana alivyofariki mume wangu alikuwa darasa la pili, mwanangu wa kwanza.
Mhm.
Huyo mwingine ilikuwa bado, ilikuwa ndo nampeleka shule.
Mm. Na wote ni watoto ambao ni baba na mama mmoja, yaani wa kwenu wote pamoja.
Hapana. Mmoja alinikuta naye.
Mm. Okay. Na wote mpaka sasa hivi uko nao?
Niko nao wote, japo mmoja yuko shuleni.
Mm.
Safari hajarudi. Mwezi wa 12 ndo anarudi.
Mm. Kwa hiyo shughuli ya kufua nguo baada ya mumeo kufariki ukaanza baada ya kutoka kwenye uuzaji wa karanga ukaugua, na baada ya kuona kwamba huwezi kuwa unawategemea wazazi, ni heri ukaendelea kujishughulisha na shughuli nyingine, ukarudi kwenye kufua nguo.
Nilimuomba baba baada ya kupata nafuu kidogo, maana nilifanyia operation.
Mm.
Nikamwambia baba nimepata nafuu. Baba akaniambia nenda Njombe ukakae karibu na dadako.
Mm.
Alikuwa anakaa Sido kipindi hicho.
Okay. Mm.
Nikarudi akanipokea dada, nikaanza hivyo. Maana zile karanga nilikuwa tayari nimeshasimama kule.
Mm.
Baada ya kuumwa sasa ile kazi tena ikawa ngumu kidogo.
Mm.
Nilifanyia operation mwezi wa kwanza, mwezi wa 4 nikaanza tena shughuli.
Mm.
Nafunga tumbo langu, nabeba kama ni ndizi, sio matunda, naenda kuuza.
Mm.
Nilivyokuja kupata nafuu, kwanza vile ninavyoenda vile naongea na watu, jamani mimi nafua.
Mhm. Ah, unavyotembeza karanga.
Ehe, natangaza biashara na mimi nafua jamani, sio kwamba nauza tu matunda au karanga peke yake, hapana.
Mm. Mm.
Nafua.
Okay. Sawa, natamani kufahamu kidogo ugumu ulikuja vipi baada ya mume kufariki? Unajua kifo sio kitu ambacho kinatarajiwa, yani kwamba kesho unasikia mtu labda fulani atafariki. Hapana, ni kitu ambacho kinakuja ghafla. Ugumu ulikujia vipi katika kuisimamia familia wakati baba alikuwepo na wakati akiwa hai alikuwa hataki wewe ufanye kazi nje ya kwamba kuna vitu kwa unafanya kwa kujificha. Baada ya mume kufariki, ilikujia ugumu kiasi gani katika kuisimamia familia yako?
Niliupata kidogo.
Mm.
Japo sasa sana, kwa sababu malezi nilolelewa mimi na babangu,
Mm.
yani nililelewa kama kikomando hivi. Kwa hivyo yani toka mdogo biashara nilijua.
Kijeshi. Mm.
Kwa hiyo haikunipa shida sana, japo nilikuwa na majonzi, lakini hivyo sikupata shida sana.
Mm. Okay.
Nilianza kupambana. Japo watu walikuwa wananichukulia tofauti tofauti. Yaani mtu mwingine anajua huyu anajiuza huyu.
Mm. Mm.
Ndio wanavyochukulia.
Wengi.
Nikamwambia hapana, msifikirie hivyo.
Mm.
Mimi na watoto wananitegemea, kwa napambana hapa.
Biashara unaionaje?
Biashara iko vizuri.
Mm.
Iko tu vizuri kwa sababu
Changamoto au kabla tujaelekea kwenye changamoto, natamani kufahamu namna ambavyo unaifanya. Wewe unafua nguo tena kwa mikono yako. Ni watu wanakuja wanakuletea nguo au unawafuata kule kule majumbani wao kwa ajili ya kuwafulia?
kuna wengine wanaleta, mwingine hataki.
Mhm. Anataka uende.
Ehe, anataka nifulie pale pale kwenye nyumba yake.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo sehemu ipi ambayo unaona wewe ni rahisi zaidi kwako kufua au kwenda kufua kwa mteja?
Kote mimi naona sawa tu kwa sababu nimeshakuwa mzoefu.
Mm.
Kuna dada zangu au marafiki zangu, kuna dadangu mmoja yuko hapo Kibena anaitwa Dada Judy.
Mhm.
Yule Judy ananiita naenda kufulia nyumbani.
Mm. Kuna tofauti ya fedha ikiwa umeambiwa mtu amekuletea nguo ufue nyumbani au unafua nyumbani kwake, kuna tofauti kidogo, sababu ukiwa nyumbani maji, dishi, nini, sabuni, vyote unatumia ni vya kwako.
Lakini ukienda kwake lazima utavikuta pale pale. Kuna tofauti ya bei hapo?
Ndio tofauti zinakuwepo.
Mm. Ni kubwa sana.
Kwa sababu so sana nafidia kidogo kwenye nauli.
Nimeshazoea kuona mafundi ujenzi wakiwa wanajenga sehemu, mara nyingi chakula wao wanakula pale pale. Vipi siku hiyo umefika pale kuna mzigo mkubwa wa nguo, huduma kama hizo wao unazipata pale pale?
Ndio napata.
Kwa hiyo hapo hata ukiambia bwana Matrida bwana, mimi hapa mwenzio hapa nina shilingi fulani, hapo huwezi ukakataa.
Tunaelewana. Kama nalizia namwambia sawa.
Mm.
Kama silizia namwambia bwana hapa hapana, toka umenionea.
Hapo umenikabia sana.
Lakini uzuri wake wateja wangu hawana shida.
Mm.
Hawana shida kabisa. Ana kishapika nakwambia Mati kula kwanza.
Uendelee na shughuli. Usalama wako ukoje unapofua nguo za watu? Unajua wengine wana shida zao, lakini kuna wakati mwingine wewe mwenyewe unaiangalia nguo unaona sio kwa uchafu huu, yani hapa inakuwaje? Unatumia nini kujikinga au usalama wako unauweka namna gani?
Kwa mfano nakuwa nimejikwangua na kidonda.
Mhm.
Nachukua kitambaa changu.
Mm.
Kwanza nakuwa nishakiweka dawa tayari. Kwa hiyo ninavyoenda pale kufua ninakifunga.
Mm.
Nakifunga vizuri. Nakifunga vizuri na kikaza. Hivyo ndo naanza kufua.
Mm. Unahisi hiyo ni salama sana?
Japo sio salama sana kwa sababu nikivaa gloves nashindwa kufua, sijazoea.
Mm.
Hivyo.
Kwa hiyo umewahi kujaribu na ukaona nini?
Saa nyingine naweza nikatumia brush. Niliwahi kujaribu. Kwa sababu lazima kidogo utumie nguvu kidogo.
Lakini umewahi kufua nguo na mteja akakwambia, yani ukakutana na, unajua kazini changamoto lazima ziwepo.
Ndio.
Unafua nguo, umefua, umemaliza, ikatokea shida yoyote, labda akakwambia hii nguo haijatakata au kuna nguo fulani bwana niliweka kwenye belo langu alafu siioni, namna gani?
Ndio imewahi tokea. Lakini hiyo inatokea mara nyingi sana kwa wakaka.
Ilikuwaje? Mhm.
Yaani ujue kuna watu wengine ni kweli, lakini watu wengine wanakuwa na fikira zao. Yaani mwingine anakuwa anaongea hivyo ili uogope.
Mm.
Sasa pale mimi namwambia we, nguo zako ulizoleta nilizihesabia.
Mm.
Kwa nguo zako hiyo nguo unaosema ilikuwemo humu humu haimo, haikuwepo.
Mm.
Kwa hiyo hapo usidanganye, sema labda kama ulikuwa na shida yako wewe ongea tu.
Usidanganye. Mm. Mm. Ya, natamani nifahamu kisa ambacho ulikutana nacho hicho.
Mwingine anakwambia mwingine anakwambia
Yaani ilikuwaje? Ilikuwaje? Yaani ukakutana na ikakutoa kabisa kwenye reli.
I say hiyo
Mm.
nilikuwa kipindi hicho nakaa Matalawe pale.
Mm.
Nilichukua zile nguo, kwanza nililetewa, sikuenda kuchukua.
Mm.
Nikazifua, ni mkaka aliniletea.
Yeah.
Kumbe yule kaka toka muda mrefu alikuwa ananitaka. Mimi bila kujua.
Mhm.
Zile nguo bahati mbaya zikaibiwa.
Oh oh.
Asikuibiwa hizo tu, na nguo zingine. Kulikuwa kuna kaka wa chuo walikuja pale kupanga.
Mm. Mm.
Walikuja field.
Mhm.
Ko zilibiwa zote pamoja na beji kabisa, yani wakanilifua na beji, wakachukua keka nguo wachagua chagua nzuri nzuri zile.
Mm.
Yule kaka alikuja anawaka, alinitishia.
Mm. Imekuwaje nguo zangu umezipeleka wapi? Umeenda kuuza? Ndio wanaongea hivyo.
Nikamwambia samahani, naomba unisamehe, sijaibiwa mimi tu.
Mm. Mm.
So mimi tu niloibiwa, hata hawa pia unaweza ukawauliza.
Mm.
Akaona pale wapo watu. Kajifanya kama amenisamehe.
Mm.
Hii si akaanza kunisumbua kwenye simu.
Mm.
Hii
Alikwambia ulipe kabla ya kuanza kukusumbua?
akusema nilipe, si akaniuliza tena, vipi ni swali nani
Mm. Eh.
kuhusu jibu langu? Nikamwambia hapana, siwezi kuwa na wewe, mimi sijakuelewa hata kidogo.
Eh. Mm. I see.
Basi unilipe nguo zangu, nataka nguo zangu mimi, sijui nini. Nikamwambia kaka, suri namba umeshanisamehe amesha.
Mm. Mm.
Kwani kwa hiyo unataka nikuhonge alafu mwisho wa siku ndo unisamehe au?
Mm. Yeah.
Sijakuelewa bado. Kaniambia sijui nini na sitaka nguo zangu. Nikamwambia unanitishia eh?
Mm.
Nanitishia nitapiga simu polisi.
Eh.
Kwa kutoka nilivyoongea vile akaogopa.
Hakurudia tena. Bwana, tuna mengi ya kuzungumza na wewe na tutamaliza na wewe kabisa hapa. Msikilizaji, kama una swali pia kwa ndugu yetu Matrida Kaduma, unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia 0747 130 140. Kama ulikuwa ufahamu pia, unawezekana unaona nguo zako kila siku unafua alafu zinapauka haraka au jui leo imechujia hii namna hii. Ametoa stage zote hapo za namna ya kufua nguo, lakini bado anaendelea kutufahamisha na changamoto pia. Inawezekana na wewe unatamani sana kama mwanamke kufanya shughuli za namna hiyo, lakini unaanzia wapi au unaonaje aibu, vitu kama hivyo. Yakisha share hapa akituambia na changamoto pamoja na mafanikio ambayo anayapata, basi inaendelea kuinua wewe mwanamke ambaye umekaa nyumbani na wazo lako zuri sana la kufanya, lakini unakwama au unakwamishwa kwa namna moja au nyingine. Nitarudi hapa.
Vipi, tarehe zimefika?
Natamani pia kufahamu changamoto zile za kiujumla kutoka kwa wateja. Unajua nje ya kwamba wahudumu wa biashara yoyote nao huwa wanakuwa na changamoto zao, lakini kuna zile changamoto ndogo ndogo ambazo unakutana nazo kutoka kwa wateja, ni zipi?
Changamoto za kwa wateja, yani so kivile, ila sana sana kwa wakaka. Wakaka wanasumbua.
Wakaka wanasumbua sana.
Asa wakishajua ndio uko mwenyewe hivyo, kwa wanajua kumbe hili jimbo halina mgombea. Kwa wanasumbua kidogo. Kwa anaweza kachukulia kigezo fulani hivi, yani kitu kadogo tu. Akakasirika. Nashangaa nakwambia kwanza zile nguo hata sikutakata.
Wewe unafanya nini sasa hapo? Kisha ambiwa hivyo.
Mimi hata sivunjiki moyo kwa sababu nishamjua, njua huyu ana shida zake huyu. Kwala anipi shida. Ila kwa wadada wala hayupo hata mmoja loni ambao kwamba nimefua nguo si hazijatakata. Hapana.
Kwa hiyo kwa wanawake haukutani na shughuli za namna hiyo.
Sijakutana hicho kitu.
Na ukiwa unafua unanyosha pia?
Sina pasi, huwa nawaambia tu ukweli. Nawaambia mimi sina pasi ila nakufulia tu.
Okay. Na unaelewa.
Wanajua.
Na unaitazama vipi shughuli unayo? Kuna siku natamani itokee au itatokea hapo baadaye kwamba utakuja kutumia mashine kufua nguo za watu.
Natamani sana. Natamani. Yani sema tu kwa sababu pesa zinakuwa ngumu kidogo, kwa sababu nishaye kuulizia, niliambia 1.5 milioni.
Harakati zako unazionaje?
Unakuta labda unaweza kaambia uko Zanzibar mpaka usafirishaji mpaka hapa unaweza kukuta labda imefika 2 milioni. Sasa hiyo pesa saa nyingine unakuta hauna, si unajua tena pambana.
Bado unasomesha.
Mara watoto huko huku pango la nyumba hujalipa nini hivyo.
Inakuwa shughuli.
Nasema ila ipo siku natamani sana hata yani itokee mtu anunue ile mashine tuelewane kwamba baada ya muda fulani pesa yangu nirejeshia au unanirejeshia kila mwezi shilingi fulani.
Sawa sawa.
Yani ningefurahi sana yani itokee hivyo.
Mwenyezi Mungu atakubariki. Unajua wanasema mikono mitupu au mkono mtupu haulambwi. Na kila ambaye anatia juhudi katika jambo lolote lile na anaonyesha nia, basi mwanga utakuja. Umeifanya kazi kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi nina miaka 4.
Umeshazoea saizi una wateja wako.
Ya, nimeshazoea.
Kuna mteja hajawahi kukwambia anakopa? Maana wateja tuna kasumba. Yaani anakuambia Matrida njoo nifulie nguo, ukishamaliza labda, au anakuambia kabisa leo sina hela.
Iliwahi kunitokea kwa kaka mmoja. Yule kaka sikurudi tena, ila tulipishana unajua. Narudi kuchukua pesa yangu, ananiambia nenda urudi. Nilivyorudi nakuta, nikamwambia kaka nimekuja kuchukua pesa. Yuko alikuwa na mtu wake. Narudi anakuta pale nje. Nashangaa mtu anakuwa mkali. Unanizalilisha sijui nini.
Kwa nini unakuja kunidai fedha?
Nikamwambia lakini ni pesa yangu, ndio kazi yangu.
Na nimefanya kazi.
Kwani hujamwambia hata huyo mwenzio kwamba mimi nimekufulia nguo, hujasema? Ungemwambia tu. Unanizalilisha sijui nini. Alikuwa mkali, alinitukana. Kwamba leo hakunipa pesa yangu, niliachana naye. Sikwenda tena kumfulia.
Changamoto kazini, na changamoto ndo hiyo zaidi kutoka kwa wanaume. Muda umetupa mkono, natamani pia kufahamu kutoka kwako.
Unaangalia sasa hivi wanawake wengi wanafanya kazi, ukiacha au wengine bado ambao wanaendelea kujitafuta na nini, unatazama vipi kufikia usawa wa kijinsia kati ya wanawake na wanaume? Kwa sababu unatazama masuala ya kiuchumi, uongozi, kisiasa na vitu kama hivyo. Wewe unatazamaje wanawake mpaka hapa leo tulipofikia ukilinganisha na zamani?
Kwa sasa hivi mimi naona wanawake tunapambana, yani naona hayupo alo ambaye yani naona amekaa kaa tu. Kwa sababu hata pale nyumbani mama mwenye nyumba yangu anasimamia mashine, anasagisha mwenyewe. Kwa bwana kusaga na katoto kadogo.
Na sasa hivi wanawake
Ukiangalia kafuga nguruwe mtoni huko. Mashineni yeye.
Kwa sasa hivi mwangaza upo.
Wanawake sasa hivi tunapambana tofauti na zamani ile ya kutegemea mwanaume ni wachache. Ni wachache sana.
Mwanamke yeyote anayekusikiliza sasa hivi, neno la kumalizia la mwisho kutoka kwako. Wakati huo nitakuja pia kupitia baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa kumaliza kabisa. Neno lolote kwake la kumtia moyo, kumfanya ainuke pale alipokaa, kama anaamini hawezi, lakini ana mawazo mazuri sana kichwani.
Mimi nawaambia wajitume, wapambane, hata kama alikuwa hana wazo, kama alikuwa akili amedua, yani hajui afanye nini. Yani sijui nimwambie nini, au kama vipi anitafute mimi nimwelekeze jinsi ya kuishi maisha, maana nilikotokea ni kugumu. Kwa ataweza tu.
Yeah.
Unaweza ukajitisha hata sinia ukaenda kutembeza. Matunda pale hapo, machungwa, tikiti maji ukazikata, ukamenya hata nanasi, ukazitembeza ukauza.
Instagram watu wakipitia, unatakiwa kuendelea kukaa karibu na akaunti zetu za radio kama Instagram pale utamwona dada Matrida, na pale pia utapata hata mawasiliano yake namna ambavyo kama utahitaji kumpata au namna gani. Huyu anasema hata mimi kiukweli japo nina mke nampenda sana, hasa kumsaidia mke kufua. Nakipenda sana hiki kipindi. Anaitwa CR7. Huyu anaitwa Chogo kutoka Kanois, Mungu ambariki. Na huyu anasema kongole sana kwa mdada huyu, aendelee kupambana. Naitwa Amani Manyusi. Mtu akitaka, anasema mtu akikuita ukafue vifaa unaweza kutumia vya kwako.
Kulingana, kuna mwingine anaweza kaniambia sina madishi uje nayo, nabeba.
Yeah. Dada, pongezi sana kwako kwa mapambano katika maisha, lakini kuna aina ya nguo huchuja rangi wakati wa kufua au zikiwa zimelowekwa kwenye maji. Sasa hizi nguo ambazo huchuja rangi unazitambuaje kabla hujaanza kufua?
Ndio maana unaanza na nyeupe kwanza. Kwa ukishaona hii, unaiona tu ushajua. Kuna nyekundu unakuta yani unaona kabisa hii, hii mbona inachuja, unaiweka pembeni, unaifua baadaye.
Unazitazama. Okay.
Unaifua peke yake.
Sawa, mimi nakushukuru sana kwa ujio wako. Tanzania wamekusikia hapa, lakini msikilizaji, naendelea kukusisitiza, endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii yote ambayo unatamani kuyafahamu zaidi, utampata kumuona Matrida pale, lakini pia hata mawasiliano yake, akaunti zetu za Instagram kama Kings FM Radio. Naondoka Alhamisi ijayo panapo majali watakutana hapa. Nani atakuwepo? Ni mwanamke hodari, anaweza akawepo hapa. Unaweza ukawa ni wewe ambaye sasa hivi unasikiliza na tukakufikia na wewe ukaja kuzungumza yale ambayo ambayo unapambana nayo, ambayo yanakufanya ukaishi hapa duniani bila kumtegemea mtu yoyote. Anaitwa Zuchu, wimbo unaitwa Napambana. Langu jina Vestina John, nikutakia jioni njema.